Wana wa Israeli wakafanya maovu mbele za Bwana. Amen. Kama sasa vile sisi tumefanya maovu mbele za Bwana, naye Mungu akajua ndio niwarejeshe kwangu, akafanya maadui wakuwe na nguvu. Hakuwazuia hiyo siku. Bwana asifiwe. Wale huwa wanakupiga Mungu hakuwazuia, wale huwa wanakutusi Mungu hakuwazuia, akafanya mkono wake uwe juu yao na akaacha. Akasema Israeli, tumerudia kwangu na machozi. Akaondoka. Wale maadui nao wakasukuma wana wa Israeli mpaka wakamlilia Mungu. Bwana asifiwe. Walipomlilia Mungu tena, Mungu akamwinulia mtu alikuwa jaji ambaye atawatetea awatoe kwenye mikono ya wale Waamoni, wale maadui zao. Lakini tena yule judge alipokufa, wakaendelea tena kurudi katika njia zao mbaya, wakatumikia miungu. Bwana asifiwe. Sio wewe tu peke yako, sio mimi tu peke yako, ati leo uko kwa Mungu na kesho umesahau, umerudi kwa dunia. Hata Israeli walikuwa hivi, walikuwa wanakaa na Mungu, lakini ikifika mahali wanakaa wanaacha, wanarudi tena, wanapigwa tena, wanarudi. Sasa hata vile umepigwa, si uone tu sasa ukae kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ikaendelea hivyo, lakini Mungu alikuwa anatumia hao maadui kurejesha Israeli wakuwe katika ufalme wake wamwamini, maana kila mara wakienda vizuri wanasahau, wanafanya vile Mungu hakupenda. Walikuwa wanafanya machukizo maovu, na wanazidi kufanya maovu zaidi na zaidi, mpaka tena Mungu ainue mwamuzi mwingine, akimwamua ndio tena waende na Mungu. Ikifikia tena mahali wanaachilia. Bwana asifiwe. Halo, unajua kuna mtu atatembea na Mungu as long as mambo yake ni mazuri. Amen. Na mambo ikiharibika tena hajui anaenda wapi, anarudi tena, akikosa ndio ataenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hivyo ndivyo hata saa hii tulivyo, na ndiposa unaona saa ingine kunaibuka vita hata katika kanisa, kunaibuka vita ndio tumrudie Mungu. Bwana asifiwe. Najua hakuna mtu hana adui. Sasa nataka ujue huyo adui anakusaidia mambo ya kukumaliza, anakusaidia kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama saa hii kanisa iko na wakati mgumu, sababu inatakikana isimame kabisa irudi kwa Mungu, lakini mwenye anaipiga anafikiria anaimaliza, kumbe anaisaidia imrudie Mungu imjue. Amen. So nilikuwa nataka ushike ya kwamba vita zingine zimekuja kwako zikurudishe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Magonjwa mengine si magonjwa, taabu zingine sio taabu, mateso mengine sio mateso, ni ya kufanya umrudie Mungu. Bwana asifiwe. Ndio wakati unalia naye Mungu ako hapo anasikiza, unamrudia. Bwana asifiwe. Mimi nasemaga hata hii iko ni nzuri kwa sababu anasaidia watu walie wamjue Mungu, lakini kama wasipojua ataletewa mwingine kisirani. Bwana asifiwe. Huyu president ako ni mzuri sana sababu anafanya watu walie, na hiyo kulia wamtafute Mungu. Sasa wao wajui ni wamtafute Mungu, ili wakati mzuri sana wa watu kuomba na kutafuta Mungu ni wa kuwarejesha kwa laini, ni kiboko na kuwarudisha kwa laini. Amen. So kuna watu wanakuja kwenye maisha yako wanatumika kama kiboko cha kurudisha njia zako kwa Mungu. Hawakubembelezi, wanakuwa ni mwiba wa kukurudisha kwa Mungu. Na ukirudi kwa Mungu hata hujui, hautajua utaenda wapi. Kuna vitu vingine ulikuwa nazo, lakini wakati ulianza kuomba Mungu na ukajinyenyekesha, haujui kule zilienda, zilipotea. Hata ukumbukaki zilienda wapi. Amen. Kuna wakati tulikuwa na vita, wewe ilikuwa kali. Lakini sasa tukajua sasa sisi kile tutafanya ni kujinyenyekesha na kuomba. You will make your enemies to be your friend. Amen. Ukiona adui ameinuka sana, si wakati wako muinukiane, ni kutafuta Mungu. Jua ya kwamba kile unafaa kufanya ni kutafuta Mungu. Amen.
Hautajua kule huyo adui ataenda yeyote, hata kama ni nani, hautajua atapitia wapi. So unafanya hivi wakati mambo yamekuwa makali, wakati vita ni vikali, wakati hakuna kitu kinasonga, hakuna mambo inaendelea, unakuwa na hii maombi inaitwa maombi ya toba. Kila vita inahitaji hii maombi. Ukitaka ushindi inahitaji hii maombi ili ikutoanishe, ikufunguanishe kutoka kwa zile vifungo, kwa zile vita ambazo unapitia. So inaitwa maombi ya toba. Maombi ya toba ni maombi ya rehema, upatano, upatanisho, uungamo, kukiri makosa yako, dhambi zako na udhaifu wako mbele za Mungu. Repentance. Bwana asifiwe. Unahitaji hiyo maombi, maana vita imekuwa kali, na ndiposa umrudie Mungu, Mungu aanze kukupigania tena, kwa sababu ndiposa hii vita ikuje, mpaka kulikuwa na mlango ulikuwa umefungua. So unahitaji upatano, ujipatanishe na Mungu, uungane, upatanishwe, ufanye nini? Upatanishwe na Mungu. Bwana asifiwe. Umrudie Mungu kwa kukiri dhambi zako, makosa yako, udhaifu wako mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ukienda mbele za Mungu usiende kumficha, mwambie Bwana, mimi ndiye nimefanya dhambi, ninaongeanga uongo, mimi ni mdanganyi na nyang'anyang'anya. Amen. Yaani mwambie udhaifu wangu, mwambie wewe ni nani, anajua, lakini mwambie. So nakuhitaji msaada wa Mungu ufanyike kwa maisha yako. Yaani unamwonyesha Mungu, mimi siwezi, ninahitaji msaada wako, kwa kukiri udhaifu wako. Unamwambia siwezi, nimekuja kwako unisaidie. Unasoma Second Chronicles 7, Second Chronicles 7 from verse 12. Yatafunguka na masikio yake itafunguka. Wakati umefanya nini? Umeomba maombi ya toba. Bwana asifiwe. Maana amesema kama ikiwa watu wangu walioitanishwa na jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Amen. So wakati hawajajinyenyekesha, hawajaomba na adui zao ndio wanaowakimbiza, nao wanatumikia adui huyo. Amen. Lakini akasema kama utajinyenyekesha na kuomba Mungu rehema, naye akiwa juu mbinguni atasikia na atajibu maombi yako. Hata kama mbingu zimefungwa, mvua hainyeshi, inafaa tu watu washikane na waende mbele za Mungu kwa kuungama na kumwambia Mungu, ni sisi tumekosa, jiko lolote. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatukimbiangi hivyo, tunaanza kutafuta ni nani huyo. Hata wa muhimu si kutafuta ni nani anayekupiga, ni kwanza wewe kurudia Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Na hivyo ndivyo hata Daudi alifanya wakati kulikuwa na njaa, alianza kutafuta nini tutafanya. Kwanza ni kujinyenyekesha na kutafuta uso wa Bwana. Unapofanya hivyo, hakuna vita hata iwe kali namna gani, Bwana ataikomesha. Maana wale maadui walikuwa wamekuja sasa, sio sasa waondoke sababu umemrudia Mungu. So hiyo ni kazi ya kwanza ya maombi ya toba, ni kufanya nini? Ni kuungama, ni kukupatanisha na kukiri makosa yako. Pia James 5 kuanzia hapo 16 mpaka 17. Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi ili mpate nini? Kuponywa. So ukitaka kupona ni kuungama dhambi na makosa yako yote. Unapoungama unaponywa. Nao maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii atajibiwa. Amen. So kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya wewe na zile roho chafu za kishetani zile na zile madhabahu mbaya ambazo zilizaa Maisha yako kuwa kwenye hatari. Tumeshika hapo. Kazi ya kwanza ya toba ni nini? Inaweka mpaka, yaani inaweka mpaka. Kunakuwa na mpaka kati ya wewe na zile roho zinazokupiga ama kile ambacho kimekufuata hata kama ni miaka mingi. Inaweka mpaka kati yako wewe na yule adui anayekukimbiza. Bwana asifiwe. So itakuja, lakini itakuta hapo kuna kizuizi, kuna kitu kiko hapo. Bwana asifiwe. Hata kama ni laana itakuja ikute Yesu amesimama hapo, haitapita hapo. Hata kama ni vita, hata kama ni magonjwa, hata kama ni nini, itaweka mpaka. Yaani wewe ukimbilia Mungu atakusikia na atakusaidia, na saa hiyo Mungu naye atakusikia na atakusaidia. Lakini zile madhabahu zinazokufuata hazitakuona wewe. Amen. Yaani ile shida ambayo ilikuwa imekufuata tangu saa hiyo haitakuona tena. Amen. Haitafanya nini? Haitakuona tena. Kuna kitu nilifanya tu hivyo tu kama mchezo. Nikapatana na mtu akaniambia yule kila mara akiniona huwa anafanya nini? Ananitusi. Amen. Ati anafanya nini? Ananiinukia kila mara akiniona ananiinukia. Nikamwambia kuja. Nikamwambia simama nyuma yako, mimi ndiye nimesimama mbele. Kutoka siku hiyo mpaka wa leo. Aliacha, sijui nini aliacha aje, lakini aliacha. Bwana asifiwe. So watakuondoa wewe mbele, si wewe walikuwa wanawinda. Hiyo magonjwa zilikuwa ina target wewe. Hiyo umaskini ilikuwa ina target wewe. So Yesu anaiondoa, anasimama hapo mbele. Sasa watapita kwa Yesu. Sijui kama umeelewa. Yesu anaweka mpaka. Zile shida zote ambazo zilikuwa zinakutafuta, Yesu anasimama, anaziambia zirudi. Amen. So mimi nilimwambia simama hapa, rudi nyuma yako sasa ni mimi, si aniulize mimi. Amen. Mpaka wa leo Yesu ndivyo atafanya katika maisha yako. Zile vitu huwa zinakupiga, yale matatizo yanakupiga, Yesu atasimama na zote zikifika hapo zinarudi. Amen. Zikuwe ni roho zinazofuatilia, zikuwe ni laana za ukoo, zikifika hapo zinamuona Yesu, zinarudi. Amen. Mchale wa uovu ulikuwa umetupwa, ukifika huko unaona ni Yesu, wewe umeshafika, si unapigana. Amen. Bwana asifiwe. Zilitumwa kwako, lakini zinakuta mtu mwingine aliye na nguvu, zinafanya nini? Zinarudi. Bwana asifiwe. So vita zingine ni sisi tunaachilia tupigwe tu. Otherwise, simama tangu leo na ukiri makosa yako, maana anayekiri na anayetubu, hiyo shida Mungu ataweka mpaka, haitakupata tena katika jina la Yesu. Yaani Mungu atakusaidia na atakuwezesha. So hizo roho hazitakuona tena. So Mungu atafanya nini? Zitamuona Mungu uliyemkimbilia. Psalms 118 verse 8, tumalize na hiyo. Akikimbia apatane na wewe sasa, nasikia ametulia. Na yule alikuwa anamkimbiza akiona ni nani, anarudi tu, hata akuulize, anarudi sababu ameona mwingine mkubwa kuliko yeye. Bwana asifiwe. Na sisi tukikimbia kwa Yesu, zile shida ambazo zimetukimbiza zitaona Yesu ndiye amesimama, so itabidi zirudi na zikuachilie. Psalms 118 verse 8. Kimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Msaada lakini ni wa siku chache. Anaweza kukusaidia lakini si msaada ambao inatosha. Lakini ukimkimbilia Mungu atasimama kwa niaba yako. Zile vita zilikuwa zikupige wewe hazitakuona. Zile roho ambazo zilikuwa zinakufuata hazitakuona. Utakuwa umemalizana nazo. Lakini tukifanya nini? Tukikaa katika kumkimbilia Mungu na tutubu na tuungame udhaifu wetu, makosa yetu, ndiposa Mungu atafanya nini? Atasimama na wengine wote maadui warudi. Israeli walipowekewa mwamuzi walikaa katika njia za Mungu, naye Mungu akawapigania, hakuna adui Shida. Wewe rudi kwa Mungu, adui atatoroka. Amen. Bwana asifiwe. Ukitaka kushinda adui si kupigana na yeye. Wewe kupigana kwako ni kurudi kwa Mungu. Labda wewe umetoka kwa njia za Mungu, wewe rudi kwa Mungu, jinyenyekeshe, tubu, ungama, hata utajua kule watapelekwa. Mungu ndiye anajua. Amen. Mungu awabariki.